Makatibu maalum walioteuliwa mwaka uliopita na Rais Uhuru Kenyatta hii leo wanakutana mjini Eldoret kujadili utendakazi na majukumu yao.
Na imedaiwa kuwa makatibu hao hawajaweza kuwajibika kutokana na kuwa majukumu yao hayaeleweki moja kwa moja. Tuungane John Wanyama ambaye amefika katika eneo la mkutano huo aweze kutueleza mengi ambayo yanatarajiwa kuweza kujadiliwa katika siku ya leo. John Wanyama.
Asante sana Rashid, na wote wako hapa na wanajadili swala hilo na wanasema kwamba cha msingi mno ni wao waweze kubadilisha majina yao ama jina yao ya kuitwa katibu, kwani wanasema kuna mkanganyiko baina ya mawaziri ambao wanaitwa cabinet secretaries na wao ambao wanaitwa secretaries. Wanasema kwamba wao ndio sura ya kila kampuni ama kila afisi, lakini sasa wamefikia mahali wanataka wabadilishe jina lao wasiitwe makatibu. Tuwaulize tu tupate kujua, je, wangependa kuitwa nani na sababu ya kubadilisha ni ipi? Songa hapa ndugu yangu. Kwanza tuanze kwa majina yako, unaitwa nani kamilifu wewe ukiwa mwenyekiti?
Majina yangu naitwa Andrew Sundwa, mi ndio mwenyekiti wa makatibu, kwa kimombo the Kenya National Secretaries Association. Na vile ulivyosema, jina secretaries imechukuliwa na wengi, na tuko na scheme of service ambayo iliapproviwa in the year 2015 na Public Service Commission ambayo ilipeana jina office administrators. So it is because of the varying roles that the secretaries are playing. The secretary that was there before, it is not the secretary of today, because the secretary of today has to do a variety of roles, and that is why he or she is given the office administrator's role.
Kuna mswada ambao mmepeleka bungeni, pengine unahusu nini na pengine mnataka mubadilishwe majina, muitwe nani?
Yes, asante sana. Ningependa kuongea kwa kimombo kwa sababu hii ni sheria ambayo makatibu wameitunga, tunaita the bill. The bill is still under making to become an act of parliament. In the new dispensation of the Kenya Constitution 2010, a profession has to be defined, and it can only be defined by the Act of Parliament. And that is why the profession of secretaries, they want to be defined by the Act of Parliament. And the bill that we have already put in the cabinet, it is under the cabinet secretary, and it is coming with 8 chapters. And chapter 1 is just introducing who is a secretary and what are the qualifications of the secretary and what are the aspirations of the secretary. The part B is talking about the board. The bill is introducing the secretary having a board, and this board will undertake the day-to-day operations of the service so that it can be put on a radar of international standards. It is also introducing the registration mechanism. The secretary have to be registered because in a profession there must be some parameters that allow the people to be in such a kind of profession. And also the bill is introducing a school that is going to undertake the capacity building in every walk of life. And therefore, the profession is going to be well emphasized in the both in the country and both outside the country.
Pengine nyinyi jina lenu kuchukuliwa limeweza kuathiri kivipi kazi yenu, na kama hii kazi yenu inahitajika sana ama wengi wanasema ni kazi ambayo inahusishwa sana na kina mama. Je, taifa hili linahitaji kazi hizi zenu sana na iwapo imewaathiri?
Imetuadhiri katika kiwango fulani. Actually, a secretary is a very, very important personnel and is the only profession that you can get it. If you go to the hospitals, you'll get a secretary. If you go to the bank, you'll get a secretary. So there are people who can conceptualize the skills. There are people who can speak. They should be intelligent. And therefore, when we speak about office administrators, because the word of the secretary, it's now being used by various personnel. And we feel the office administrator, it carries more weight so that it can speak to the world.
Naam, Rashid, vile umesikia hayo mambo ambayo wanazungumzia siku hii leo, na wanasema kwamba lazima jina lao liweze kubadilishwa ndiposa pia wao waweze kuwa katika nafasi yao, kwani wanasema jina lao liliweza kunyakuliwa na watu mbalimbali katika serikali. Kwa hivyo tunafuatilia jambo hili Rashid, tuweze kujua je, watalibadilisha na iwapo itawasaidia kuongeza ama kutilia maanani kazi yao wanapoendelea. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako Rashid.